Tulikuwa tunajifunza Biblia, historia ya Biblia, na tunaendelea. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja juzi, tulifika mahali pazuri sana, na sijui kama kulikuwa na maswali ambayo yako pending. Kulikuwa kutamu mpaka tukaachia mahali, lakini kuulizana maswali ni sehemu ya kujifunza na ndio inazidi kushika zaidi. Kwa hiyo kama una swali linaruhusiwa tu ili uweze kuuliza, lakini leo tunataka tuendelee kuhusu Biblia. Tunajifunza mahali Biblia ilitoka, tuliona kwa nini iliitwa Biblia, tunakaona iliandikwaje, iliandikwa na kina nani, ilichukua muda gani kuandikwa, ya kila kitu tukajifunza pale. Sasa leo tunataka tuingie katika sehemu ya pili. Last time ilikuwa ni part 2, ilikuwa ni part 1. Leo tunaingia part 2. Tunajifunza kuhusu jinsi na vifaa na lugha zilizotumika kuandika Biblia. Jinsi, vifaa na lugha zilizotumika. Kwa maneno mengine ni kusemaje kwa Kiingereza? The art, materials and languages used. Sawa, so leo tunajaribu ku translate kwa Kiswahili. So Agano la Kale mwanzoni liliandikwa kwa Kiebrania, alafu Agano Jipya likaandikwa kwa Kiyunani, yani Greek. Kiebrania ni Hebrew, Kiyunani ni Greek. Baada ya Biblos, maandiko yalikuja kuandikwa juu ya magombo, scrolls. Hayo yalitengenezwa kwa kutumia ngozi za wanyama zikaunganisha ziwe ndefu, kisha vipande vya mbao kuwekwa huku na huku, na aina pia ile ya nyasi ambayo tulizungumza ilitumika bado kutengeneza hizo scrolls. Kwa hiyo ilikuwa ndefu, halafu huku juu ina mbao, unaweza kuiroll hivi, halafu unamaliza. Wakati wa kusoma unaikunjua hii mbao ya huku unaizungusha na hiyo unaizungusha, inakuwa ni scroll ndefu. So scrolls au magombo ndio yalikuwa yanatumika, na maandiko yaliandikwa kwenda chini, kwenda chini kama hivi, kwenda chini. Herufi kubwa tu ndio zilitumiwa. Hakukuweko na nafasi kati ya maneno kama vile vowels, wala hilo hazikutumika, kama a, a, e, i, o, u hazikutumika. The kind of language ambayo ilikuwa inatumika ilikuwa without vowels, so that was the kind of language. Na pia hayakutegemea, haikuwekwa, haikuwa imegawanywa katika milango na sura kama tunavyo katika milango na verses, chapters and verses. Mwanzoni ilikuwa haijagawanywa hivyo, ndio tunasema haikugawanywa kwa milango na mistari kama ilivyo hivi leo. Nafikiri last time tulikuwa tumetaja ya kwamba Biblia mwanzoni ilikuwa imeenda moja kwa moja, no chapters, no verses. Kazi hii yote ilifanywa kwa mkono, hakuna mashini wakati huo, ilikuwa inafanywa kwa mkono. Na kwa hiyo unaweza kufikiria jinsi ilivyokuwa vigumu kupata nakala ya Biblia kwa kuandika kwa mkono. Because nowadays ukisema unataka kuchapisha Biblia ni mashini tu, na within muda mchache umepata copy ya kitabu. Lakini those days ni written, mtu anatumbukiza kwenye wino, anaandika kwa kutumia kwa mkono. That is how mambo yalikuwa yanafanyika hapo mwanzoni kuhusiana na Biblia. Ilikuwa mtu akihitaji kuandikiwa nakala yake, yani mtu actually alihitajika kujiandikia nakala yake mwenyewe. Unapewa kama unataka, because no copies, hakuna mali zinauzwa. You want some kind of some scriptures mahali, unatafuta kifaa chako unajiandikia. Hizo ni wakati wa kitambo.
Na of course ingechukua kirefu sana. Hii ilikuwa hadi kama mwaka wa 1450 kabla ya Kristo, wakati mashine ya kuchapisha ilipogunduliwa. 19, I mean 1450 mashine ya kuchapa ikawa imegunduliwa. So hii story ya kuandika na mkono kidogo, kazi ikaanza kurahisishika. So today we're talking of 2026, kulikuwa na 1995, kulikuwa na 18, 17, 16, 1450 ndio mashine ianza kugundulika ya kuchapisha. Hata hivyo karatasi ilikuwa ghali sana. Wakati vitu vinapoanza vinakuwa very expensive, maanake havipatikani. Kwa hiyo ikawa ni wachache ambao wangeweza kumudu ile gharama ya karatasi. Mtu ukimpata na Biblia hivi lazima ni mtu mwenye pesa, kwa sababu kuichapisha sio rahisi. Kwa hivyo nakala zikawa chache zilizopatikana na zilihifadhiwa kwa mahekalu na masinagogi, zilihifadhiwa ndani ya mitungi kwa sababu ya uhaba ule, and that no few people could afford. At least kulikuwa na nakala ya kanisani inahifadhiwa hapo hekaluni ama kwenye sinagogi ndani ya mtungi fulani, kuhifadhiwa kwa jinsi ile. Haya, so far so good kuhusiana na materials zilizotumika. Hebu tuangalie kitu hapa, Yesu na maandiko. Alipoishi duniani, Yesu alisoma maandiko. Tukisoma katika Luke, hebu tuangalie Luke chapter 4 verse 16 and 17. Luke chapter 4 16 and 17. Tuone Yesu naye alisoma maandiko. Luke 4. Fungua nasi kwa sababu hii ni Bible study, usikae tu kunisikiza, ni Bible study tuna study pamoja. Ehe, ndio maana inaitwa Bible study. So Luke 4 16 and 17 inasema yes. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili afanye nini? Ili asome. Tushirikiane basi, tuongeni kwa sauti kama ushafika hapa. Ili asome. Verse 17, akapewa nini? Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta wahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Now this was Jesus Christ. Kama vile nasimama na kuambia tufungueni Warumi, tufungueni Luke. Yesu naye katika kuhubiri kwake akasimama, tufungueni kitabu cha Isaya. That is what he could say. So akatafuta ile andiko. So if kama mtu akikwambia Agano la Kale halifai, mweleze Yesu mwenyewe alirifaa katika Agano la Kale katika kuhubiri kwake. So mtu akikwambia leo ya kwamba usituletee mambo ya Agano la Kale, yale yalipita, kidogo amepungukiwa. Haya. So tumesoma, tumeona Yesu mwenyewe alipoishi duniani alisoma maandiko. Alitambua sheria, manabii na maandiko kama vile ilivyo Luke 24, nenda mbele hapo, Luke 24 verse 44. Luke 24 verse 44 inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. So this was Jesus Christ himself anaongea juu ya maandiko yaliyoandikwa, tena akasema kuandikwa kwa maandiko hayo yameandikwa kumuhusu yeye. Kwa hiyo mtu leo akikwambia kwamba Yesu yuko kando hastahili, mweleze Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho imemwongelea Yesu. Kwa hiyo pale tumeambia kwamba yote niliyoandikiwa, sio niliandikiwa nisome, all that was written about me katika Torati ya Musa, katika manabii na Zaburi. Haya, tuko katika Yesu na maandiko.
Haya yalikuwa utaratibu wa Agano la Kale wakati ule. Kwa hakika vitabu vyote sawasawa na tunavyo visoma leo vilikuwepo. Mahali alirifaa ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama tulipoona pale alikoti katika Isaya. So tayari tumeona kama ni maandiko hata Yesu aliyatumia. Twende kwa uandishi wa Agano Jipya. Tunaenda hatua kwa hatua, uandishi wa Agano Jipya. Katika kanisa la kwanza wakati wa Paulo na Petro na ni Agano la Kale tu lilikuwepo. Wakati ule wa nani? Wakati wa Paulo, Petro kulikuwa kuna Agano la Kale tu. Alafu waandishi bado walikuwa hawajaandika Agano Jipya. Hakukuwa na haja na sababu ya kufanya hivyo kwa sababu Yesu alikuwa pamoja nao. So because ukiangalia Matthew, John, Luke na Mark zinaongea habari za Yesu, jinsi alivyotembea nao na vile alikuwa anafanya. Kwa hiyo hawakuwa wanaandika because wale yule wangemzungumzia yu pale live. Ndio maana tunasema kwamba wakati wa Paulo na Petro ni Agano la Kale ambalo lilikuwa tu. Waandishi bado hawakuwa hawajaandika Agano Jipya. Hakukuwa na haja na sababu, kwa sababu Yesu alikuwa hai pamoja nao na waliendelea kufundisha watu kama ilivyo Matendo ya Mitume 2:42. Twende pale tu Matendo ya Mitume 2:42. Inasemaje kama umefika pale? Inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Hiyo inatueleta juu ya jinsi uzuri wa kukusanyika, mtu asiende peke yake peke yake. Kuna ile kudumu pamoja. Sasa tunaambia kwamba wakati huo Yesu alikuwa pamoja nao na walikuwa wanaendelea kufundisha watu. Alikuwa anaendelea kufundisha watu, alikuwa anaendelea kufundishana. Sasa vingi katika vitabu vya Agano Jipya vilikuwa barua zilizoandikwa na mitume kwa makanisa. Sio vyote, lakini vingi ni nyaraka zilikuwa zinaandikwa kwa ajili ya makanisa. Unakuta baadhi ziliandikwa kujibu maswali na shida zilizozuka makanisani. Baadaye mitume walipoanza kufa, viongozi wa kanisa waliamua kukusanya barua hizo pamoja na maandiko mengine, kwa sababu hawakutaka kupoteza mafundisho ya mitume. So zile Injili nne ni matokeo watu walivyo nakili vile safari walikuwa nayo wakitembea na Yesu na miujiza na kila kitu vile Yesu alivyoishi. Alafu tukiingia kwa hizi nyaraka, kwa mfano wa Korintho, hizo ni nyaraka. Waraka inaitwa waraka wa Paulo kwa Wakorintho, waraka wa Filipi, hizo nyingi from Warumi, hizo zote. Alafu tumeambiwa kwamba baadhi inamaanisha sio zote, baadhi ziliandikwa kujibu maswali na shida zilizozuka makanisani. Ukisoma nyaraka zingine za Paulo unasikia akisema hivi: na kwa habari ya jambo hili nililoulizwa, kwa habari ya jambo hili, alafu anaeleza pale. Yaani kama hivi mnakuwa na maswali kama hivi, na hapa tunastahili kufanyeje? Then Roho Mtakatifu anamsaidia Paulo kujibu. Sasa baada ya kujibu inakuwa ni mwelekeo wa kanisa lote ulimwengu mzima. So ukisoma sana nyaraka za Paulo ilikuwa ni majibu ya barua. Ingine unasikia inakuwa addressed kabisa kwa kanisa fulani, naandika hivi na hivi. Hata pale chini unasikia anamalizia kama vile mtu anavyomalizia barua. Unaona kabisa hii ni barua ilikuwa inaandikwa. So kanisa fulani lilikuwa na maswali. Hapa kuna ndugu ana behave hivi na hivi na hivi. Je, mtu kama huyu tumfanyeje? Then Paulo anaandika. Sometimes yuko gerezani anaandika ili kujibu hiyo hoja. Wakipata yule waraka unasomwa, wanaendeleza vizuri. Kwa masuala ya ndoa, like now ukiangalia, hebu tuseme tuangalie waraka wa kwanza Wa Korintho chapter 7. Hebu fungua pale First Corinthians chapter 7 uone mfano mzuri. Hapa ni mtu kabisa anajibu. Aya, Wakorintho wa kwanza 7 verse 1 inasema hivi: basi kwa habari ya mambo yale muliandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Unaona, kulikuwa na hoja fulani, watu wanataka kujua hii habari inastahili kwenda namna gani. Je, mtu akiacha mke wake si yani, kulikuwa na maswali kama hayo. So now Paul is writing, anaongea kujibu ile hoja. So ndio maana anawaambia hivi, kwa habari ya mambo yale mlioandika, ina maana walikuwa wameandika barua ikafikia Paulo kuuliza maswali. Ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na mwanamke awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. So akaeleza kuweza kutatua lile jambo. Hiyo ni baadhi tu nimekupa mfano ya jinsi ilikuwa ni response ambayo Paulo alikuwa anaitoa. Verse Ukiangalia chapter 5 pia inasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa. So Paul yuko akiliongoza kanisa na Roho Mtakatifu anamuongoza jinsi ya kanisa linalopaswa kukaa. Tabia fulani ikizuka ishughulikiwe vipi. Ilipoandikwa tayari kila Mkristo ashike hivyo kujua ya kwamba hivi ndio kanisa linastahili kuwa. So in response, katika kushughulikia lile swala, Paul anazungumza katika 1 Corinthians chapter 5, anasema verse 1, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa baba yake. Nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. So naona hii ni utaratibu, analinyorosha kanisa. Kuna mambo kanisa lilikuwa limeendekeza tu na wanaishi nayo kawaida, wanaona ni haina shida kwa sababu hawana mwelekeo wowote. So Paulo ana address hiyo kitu ya kwamba hiyo tabia inayoendelea hapo, watu wamejiachilia tu, mtu hata anaenda na mke wa baba yake, wamekuwa na uzinzi hivyo na mnaishi kama kawaida, akanyorosha hiyo hali. So ilikuwa inashughulikia kanisa vile kanisa linastahili kufundishwa, yaani kwamba kuna mambo hapa kanisani hatustahili kuyabeba business as usual. Sasa hivi kunakuwa na mambo mengi yameachiliwa, watu wameishi kama kawaida, kwamba uokovu hata uheshimiwi tena, ya kwamba mtu anaweza kuzini tu na anaendelea. Mtu anaweza during the week mtu anaweza kuwa mlevi kabisa na akalewa, lakini Jumapili anavaa smart, anakuja anakuwa ndugu na anaona yuko sawa na anasemana na wengine, Bwana asifiwe kabisa, na kifua kila kitu, na anaendelea, Bwana ni sawa sawa kabisa. Kesho anakuwa na mume wa mtu hivyo, lakini Jumapili anakuwa yuko sawa na anajihisi yuko vizuri. Some of these things ndio zilikuwa zinakuwa addressed, ya kwamba kuna vile kanisa linastahili kukaa, na yeyote mwenye tabia na hiyo anastahili kutubu na kubadilika kama yuko serious kwenda mbinguni, kwa sababu kuna vile utafungiwa nje ukifikiri uko sawa. So zinaa ikawa imeenea na watu wakawa wanaishi nayo. Verse 3 inasema, verse 2 inasema, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Yaani wanaishi nayo hali kawaida, hawajui kwamba hii tabia haistahili kuwa kanisani, huyu anastahili kuondolewa. Mnajivuna mkiendelea kawaida. So nisiingie sana huko, nilikuwa tunaeleza ya kwamba nyaraka nyingi zilizoandikwa zilikuwa ni kurespond towards maswali yaliyoulizwa na towards tabia fulani ambazo zimeonekana zilizopaswa kunyoshwa na kuwekwa sawa. Wateule wa Mungu, tunapokuja kanisani tunakuja kunolewa na kuwekwa vizuri. Unaweza kuwa na hali fulani ambayo unafikiri ukiishi nayo haina shida, lakini unakuwa makini kusikiza neno la Mungu ili likunyoroshe, na ukinyoroka uingie mbinguni kama vile Mungu anataka tuwe. Kwa hiyo baadhi ziliandikwa kujibu maswali na shida zilizozuka makanisani. Baada ya hivyo, Yesu sasa amepaa. Inasema baadaye mitume walipoanza kufa, Petro amekufa, nani amekufa, Paulo mwenyewe amekufa. Sasa akaona hatuna tena mtu wa kuulizaga hii maswali.
Na kwa msaada wa Roho Mtakatifu hizi nyaraka, kwa sababu ule uongozi uliotolewa na mwelekeo uliotolewa haukuwa tu kwa ajili ya kanisa la Wakorintho, hapana, lakini kwa ajili ya yeyote anayekuwa mwokovu. So that's why it was important hizi nyaraka kwa ajili ya kunyorosha kanisa zikakusanywa pamoja. Ndio tunaambiwa kwamba baadaye mitume walipoanza kufa na viongozi wa kanisa waliamua kukusanya barua hizo pamoja na maandiko mengine. Hawakutaka kupoteza mafundisho ya mitume until today. The first, unaona Corinthians inatufaa sana, Warumi inatufaa sana, Wafilipi, Wakolosai, Philemon, zote ukisoma zinakuhudumia kwa sababu hayakuwa maandiko ya kiakili za watu. Ndio maana katika Bible study huwa nasisitiza, unapojibu hoja usijibu kwa maoni yako, jibu kwa maandiko, kwa sababu hatutaki mwelekeo wa maoni ya mtu, tunataka Biblia inavyosema. Kama kuna swali limeulizwa katika Bible study, hakuna cha kusema mimi ninaona hivi, mimi ninaona hivi. Fungua maandiko utuambie maandiko yanasema hivi, because maandiko ndio uongozi ama mwongozo wetu. So far so good, tumeelewa habari ya waandishi wa Agano Jipya. Sasa kuhusu Biblia, ina vitabu vingi lakini habari ni moja. Biblia ina vitabu vingapi kwa haraka? Vyote vingapi? 66. Amesoma CRE juzi huyu, anaelewa. 66. Sasa vitabu 66 vyote hivyo, vingine virefu, vingine vifupi, lakini vyote vinaongea habari moja. Na vitabu hivi kama tulivyoona mwanzoni viliandikwa sehemu tofauti tofauti at different times by different people ambao hawakai pamoja, lakini wote ndio uelewe kwamba si mawazo ya watu, haihitilafiani mahali. Lazima kuna roho mmoja ambaye anayemwingia huyu kuandika sehemu na kuiweka hapa, anamwingia huyu na kuiweka hapa. Hatimaye mwisho kuna baki na Biblia moja ambayo imeenda kwa mstari mmoja pasipo hitilafu yoyote. Hiyo ndio inakueleza kwamba yote kweli yametoka kwa mmoja. Ingekuwa tu ni vitabu vimekusanya kusanya, hata hazingekubaliana, kwa sababu huyu Jane anaongea mambo yake vile anavyoona yeye, yule anaona hata hii si mbaya. Ukiweka pamoja zote zinavurugana, zinakuwa haziko sawa sawa. Ndio maana mwingine akasema, tukisema kwamba tunakutana pamoja alafu kila mmoja apikie kwake tuje kuchanganya kidogo, kunakuwa na hitilafu. Maana dada pale yeye anaweka nazi, yeye yule ana boil, yule ana deep fry, huyu anachoma, alafu vinarudi kwa pamoja. Hata kama zote ni nyama, lakini upishi jinsi ulivyo tena unaona tena. Lakini ikitolewa utaratibu mmoja, kile kitu kinaenda vizuri. So vitabu vingi, habari moja. Tumesema Biblia ni mkusanyiko wa maandiko unaoitwa twaita vitabu vilivyochanganywa ama ni vitabu vilivyochanganya sehemu mbili, Agano la Kale, samahani, tunasema Biblia ni mkusanyiko wa maandiko ambao ni vitabu vilivyogawanywa sehemu mbili, Agano la Kale of course na Agano Jipya. Agano la Kale ni mkusanyiko wa maandiko ya Kiyahudi kabla ya Yesu kuzaliwa. Alafu nayo Jipya ni maandiko baada ya Yesu, lakini Biblia ni kitu kimoja. Hii sehemu nyingine iliandikwa kwa Kiyahudi ama Kiebrania, hii nyingine ikaandikwa Kiyunani, lakini mwisho wa siku ujumbe ni mmoja. Yesu ni yote inahusu mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Biblia hiyo kutoka Genesis mpaka Revelation haiongei kitu kingine, ni kuhusu uhusiano wa mtu na Mungu, jinsi walivyokosana shamba la Edeni, jinsi walivyo behave hapa katikati kwa Mungu, jinsi walivyofanywa na Mungu hapa katikati. It's all relationship between man and God, na jinsi ambavyo wanakuja kupatanishwa. It's all about God reaching man and not man reaching God, because of course hiyo haiwezi kufanya kazi.
Ndio maana tumefikiwa na Mungu, sisi tunafanya kukubali. Kwa hiyo yote inaongea juu ya uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Lile la kale liliandikwa katika, liliandikwa, tumesoma jinsi zilivyoandikwa Agano la Kale na Agano Jipya. Kile ambacho kiliahidiwa katika Agano la Kale kilitimizwa katika Agano Jipya. So ziko pamoja. Kile kiliahidiwa Yesu in Isaiah na vitabu vingine vinasema, okay, Isaiah actually to be specific anasema, tazama kwetu mtoto mwanamume amezaliwa, atazaliwa. Itaongea juu ya kuzaliwa kwa Yesu katika kitabu cha Isaya. Then tukija katika Agano Jipya sasa, anazaliwa. Hapa alizungumziwa, hapa inatokea. Agano la Kale ina promise ya Agano Jipya linatekeleza. So Agano Jipya lilitoka kwa Agano la Kale. So unaona huwezi kuvitenganisha. Agano Jipya lilitoka kwa Agano la Kale. Jinsi Mungu alivyo kwa Israeli katika Agano la Kale ndivyo alivyo kwa kanisa kwa Agano Jipya. Tunaendelea kujifunza tu. Kwa hiyo Mungu hajabadilika. Na mara nyingi huwa katika mahubiri mara nyingi najipata nikitaja wana wa Israeli sana na safari yao. Huwezi kuiepuka kwa sababu ndio ramani kamili. Inapoongea juu ya wana wa Israeli kuwa utumwani Misri, ndivyo inavyoongea juu ya wewe ulipokuwa utumwani kwenye dhambi. Inapoongea juu ya wana wa Israeli kuwa safarini kuelekea Kanaani na taabu zao na mashaka yao, ndivyo inavyoongea juu ya mwokovu aliyetolewa dhambini, yani Misri yake, na akitembea katika safari ya wokovu kuelekea Kanaani yake ya mbinguni. So unaona kuna safari ya wana wa Israeli na kuna safari ya wokovu katika Agano Jipya. That is how the Bible is. So huwezi kutenganisha hivi vitu. They all talk about the same thing. Zinaongea safari ya mteule wa Mungu na Mungu wake. Alafu kuna kitu kimoja worth noting kwamba mengi yalifanyika lakini hayakuandikwa. So much ilifanyika. Hebu labda tuangalie katika kitabu cha John mwisho kabisa pale ndio ushike kile ninasema kwamba mengi yalifanyika lakini hayakuandikwa. Naona kama kuna kitu. John the last chapter, John chapter 21, kuna mfano wa hali hiyo. John 21 verse 25 inasema kuna na mambo mengine mengi aliyofanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Yako inasema hivi, John 21:25. Okay? Kwa hiyo ndio pale nimekoti hiyo tuweze kuelewa kwamba hii Biblia ingeshika mambo yote in details, tunaambiwa hata dunia isingetosha kubeba vile vitabu, lakini imezingatia yale ambayo yanatushika sisi na ile kitakachotufaa kwa ajili ya safari yetu. Kusudi la Biblia ni kumfunua Mungu. Kusudi la Biblia ni kumfunua Mungu. Mambo mengi ya kihistoria yalitendeka, lakini yaliachwa. Watu wa mataifa mengi waliishi wakati huo, lakini machache hakuna yanayoongewa. If it's not relevant, if it's not necessary, haitaandikwa. Utashikiwa ile ambayo inakuhusu itakayokusaidia. It's worth noting kuona someone like Samson, tunaona vile alivyozaliwa na tunaongeleshwa habari ya Samson na nguvu zake na kuanguka kwake, alafu inaisha, ili ikufundishe wewe Ya kwamba umeokolewa ukafanyika mnadhiri wa Mungu na unastahili kujichunga, la sivyo adui atakuangusha. Upate hilo fundisho tu. Lakini kuhusu Samson, alikuwa na ndugu zake, alikuwa na nani, alikuwa na nani, little is mentioned because tuna capture ile ambayo inahusu safari yetu. Yesu pia alizaliwa na Mariamu, lakini the main person tunamhitaji hapo ni Yesu na kuzaliwa kwake. Sawa, tukajua ametoka mbinguni akaingizwa ndani ya tumbo la Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Of course Mariamu tunasikia akiongelea pale ili tusaidie kujua alikuwa bikira, maana katika Agano la Kale imeahidiwa ya kwamba atazaliwa mtoto na mzazi ambaye ni bikira. So ili tuelewe kwamba ilitimia kweli, lazima Mary comes into the picture, aeleze ya kwamba hajaiolewa, hajaijua mume, ni bikira. Litawezekanaje jambo hili? Alafu malaika anamwambia kwamba ilinenwa ya kwamba kupitia kwa Roho Mtakatifu bikira atachukua mimba. Sasa ndio hiyo mimba, then anazaa. Of course na kuzaliwa kwake inamenja, kuwindwa na Herode, yote hiyo inatupa picha. After that tunaona tu mambo ya Mariamu yanaanza kuishaisha, hayatajwi sana, inatajwa tu kidogo pale amebaki hekaluni, akarudi yeye na mume wake, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mariamu anasikika kidogo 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 kidogo. After that ni Yesu tu, because mtu ambaye ndiye anayejalisha wokovu wetu ni Yesu. Of course kuna watu sasa ambao wanaweka uzito mwingi sana, wakiona kwamba huyo mama hatuwezi mwache hivi, tumtaje mahali na tumpe jukumu kama yeye hata ndo anatufikishaga mbinguni. Ndio unaona kwamba sasa mtu akiwa katika hali zake anaomba kwa huyo anayemwita ni mama yake Yesu ya kwamba utuombee, manake wewe uko karibu na Mungu, utuombee, utufikishe maombi kwa Baba, wakati ambapo neno la Mungu lina concentrate na uokovu upatikanao kwa Yesu. So ndio maana tunasema mengi yalifanyika, but because haihusu safari yetu, vitu vingine havikuweza kunakiliwa pale. We don't need to know Mariam baada hapo alizaa mtoto wa pili baada ya miaka mingapi, wasichana walikuwa wangapi. Some of these things are not mentioned kwa sababu Mungu anazungumzia juu ya uhusiano wake na Mungu. Haya, nikiwa nimefika hapo kwa sababu ni Bible study, labda kuna mtu ana swali, na ukiuliza uliza kwa sauti vizuri tu. Kuna mtu ana swali au mchango au tuendelee? Kama hakuna tuendelee. Ehe.
Tulikuwa tuja kuanzia last week mambo ya wale ambao waliandika Bible na vile walikuwa wanafanya. So mimi pia nilikuwa nataka niulize. According to kwa wanasema kwamba kuna watu ambao walihusika na kuna wengine kwa mention wale ambao waliandika vitabu. Kuna wakati ule Yesu alikuwa hapa duniani. Wakati alikuwa katika zile harakati za kufanya ile kazi, huduma mpaka kuja kutoweka na akapaa mbinguni. Zile wakati ule alikuwa anafanya zile nini, alikuwa na wanafunzi wake. Lakini nani alikuwa anahusika kupeleka zile ripoti zake zile?
Kuna waandishi ambao walikuwa pamoja wanatembea na kuna wengine walitafiti. Wakati huo si kama sasa, of course siku hizi nao uandishi unaendelea, lakini wakati huo kwa sababu Mungu naye ujue yuko behind all this, na anataka mwisho wa siku neno la Mungu lipatikane kwa ajili ya watu. Kwa hivyo kuna watu walikuwa wana inspire kuhakikisha hizo vitu zisipite hivyo pasipokuwa captured, because all this imekusudiwa na Mungu. Kwa hiyo yuko mtu pale ananakili mambo, ananakili mambo. Ukiangalia kwenye vitabu hata katika Agano la Kale, people like Baruch walikuwa ni waandishi. Vitu vikinini anaandika, na ni tabia ya Mungu. Hata anapoleta unabii mahali fulani, anaagiza hicho kitu kiandike mahali. Kwa nini? Kwa sababu amekusudia kufikia watu. So safari zinapoendelea, Yesu Kristo anatembea na wanafunzi wake na umati wa watu, kuna watu walikuwa wananakili hayo vile kunaenda and everything. Ndio maana tuna hawa waandishi wa Injili, Mark, Luke, John, Matthew, hawa wote wanatupa safari ya Yesu mpaka anapoondoka. Ukiangalia Luke inasema basi kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Yananakili kila kitu na vile alivyoenda jangwani, everything. Today we Tunaisoma na tunapata kuelewa vile kulikuwa. So walikuwepo watu ambao Mungu aliwapa jukumu hilo na ambao hawako biased kwa namna yoyote, wacha Mungu ambao kama vile tulisoma last time, Roho Mtakatifu, hakuna mambo yote yaliyoandikwa kama apendavyo mtu mwenyewe, bali wote waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. So God was so careful kuhakikisha hiki kitu nimekileta mimi duniani. Hii ni ajenda ya Mungu ameipanga kabisa, sio tukio tu linatokea lenyewe, ni Mungu anafanya mambo yake, na mwisho wa siku kuwe na maandiko. And that's why Revelation mwisho kabisa inasema lifike hapo, atakayeongeza atakuwa na matatizo na atakayepunguza atakuwa na matatizo pia. Kwa hiyo God was behind all this, lakini kupitia watu waliokuwa wananakili kile kinachoendelea. Ndio nikakwambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, someone is talking na anasema kabisa, na tukaenda tukaingia mashua hii na tukafika mahali fulani. This someone is talking and ndio anatupatia hii taarifa hata kama hajitaji. Sasa pale katika Yohana unaona, niliwaambia juzi ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaandika lakini hana kiburi cha kusema ni mimi niliandika. Niliwaambia kwamba Yohana ni mwandishi pia, lakini asiyependa kujulikana. Yohana alikuwa na tabia ya kumwegemea Yesu kifuani, lakini katika kitabu cha John huyo huyo, angalia vile anavyojisema yeye mwenyewe, verse 24, verse 24 katika John 21, huyu ndiye yule mwanafunzi ayashuhudiaye haya na aliyeandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Hajitaji, anajiita huyu ni yule ndugu. Hajipigi kifua kusema mimi Yohana ndio nimeandika mambo. Anasema huyu ndio yule mwanafunzi ashuhudiaye haya. So kujibu ile swali lako, kuna mtu anatembea akishuhudia huku akiandika. Umeelewa? Yuko huyu ndio yule mwanafunzi ashuhudiaye haya, yakifanya nini? Yakitendeka, na aliyeandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. So hiyo inajibu moja kwa moja, kuna watu eyewitnesses and they were busy wakinakili. Na hiyo tunaisoma hata tunaiona hata siku hizi. Unaona ajali imetokea, unashangaa nani alichukua hii video hii? Yaani tayari imeshachukuliwa na ishatupwa katika mtandao, watu wameona. Wengine wanashika hata picha zingine hata hutaki kuangalia. Watu wako wachangamfu. So John 15, let's see kama kuna kitu tutaona pale John 15:27. Hapa anajizungumzia, John anajizungumzia bila kujitaja. John 15:27, let's see what kinasema pale. Nanyi pia mnashuhudia ya kuwa tangu mwanzo mmekuwepo pamoja nami. Unaona sasa, huyu ni Yesu sasa anaongea, anawaambia ya kwamba mmetembea pamoja nami, nimeshuhudia kile ninachokifanya na nyinyi ndio mnaandika. Haya, si hapo nimejibu? Ehe, labda mna swali lingine? Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tukiwa hapo hapo, Biblia inatuelezea wakati ule ile tukio kubwa la kuwatia nguvu wanafunzi ambalo lilitamkwa na Yesu, hiyo pia linakuwa ni bottom line.
Yes.
Tunatumia bottom line kwa sababu ilikuwa sasa ni jambo ambalo yeye mwenyewe alikuwa anawaelezea, akasema ngojeni mpate nguvu fulani kutoka mahali fulani. Nafikiri tunaelewa maana yake.
Yes. Ehe.
Hiyo ilikuwa inamaanisha mnapopata hizo nguvu, basi kuna mambo mengine kama binadamu mnaweza kuwa nayasahau, lakini yeye atawakumbusha yote niliyotenda hapa duniani.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni dhihirisho kwa kuwa kama mwanadamu anaweza kusahau, lakini sasa pasipo Roho Mtakatifu hata leo kuna usumbufu mkubwa sana katika wokovu, utang'ang'ana sana, lakini kupitia Roho Mtakatifu kuna upenyo wa kila namna wa nyanja zote katika mambo ya kiungu.
Ndio. Yes.
Hata kutenda dhambi, huwezi kutenda dhambi kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Yaani husumbuki, yaani Biblia imetuelezea kuwa huyo ndio kila kitu katika mwili wa Kristo. Bila Roho Mtakatifu mambo yanafanyika tu hivyo hivyo, lakini kupitia Roho Mtakatifu basi mna uwezo wa hali ya juu nyinyi kama wanafunzi. Kaeni chumba cha juu, tunaelewa? Kwa hivyo hiyo, kama vile ndugu ameuliza, Ilikuwa hivyo, kuna kama tunafundisha kulikuwa na hawa waandishi ambao wanafuata, lakini bottom line kila kitu alisema, aliwaambia mnapopata hii nguvu, mnapojazwa Roho, basi mtakumbushwa yote niliyofanya hapa duniani.
Mm. Yes.
Na hivyo ndio ilivyo hata sasa hivi.
Mm-hmm. Yes. Asante sana. Kuna mwingine? Okay.
Ulituambia Bible vile mimi najua hata katika Biblia walisema ilikuwa ni ya watu 44, si ndio? Waliketi na waka write the Bible, si ndio? Hao 44 ni hao ambao tunasema walikuwa wanafuata hizo story, ama hawa ni wengine, ama ni hao 44? Kwa sababu wanasema ni 44 ambao walikuwa wamehusika 40.
Ni 44 ama ni 40? Wote wameshahesabiwa. Sasa sio wote, kwa sababu kama tukikumbuka tulipokuwa tunaelezea vitabu vilivyoandikwa, kuna vingine mwandishi hakuweza kupatikana, hakuweza kujulikana. Kwa hivyo is more, ni zaidi ya 40. Wale katika utafiti waliofaulu kupatikana ndio wale tunawataja, lakini kuna wengine wengi maandiko walio ya Roho Mtakatifu aliyotumia kuiandika yapo, ndio nasikia kwamba mwaka na mwandishi havikuweza kubainika, so kiko hapo, lakini now the book of Hebrews haijajulikana nani aliandika. Okay, of course Romans najua ni Paul na all those other epistles tunajua, lakini hatuendi kwa makisio. When you read the book of Hebrews inakaa ni kama ina upaulo, lakini kama haijatajwa ni yeye. These guys are so specific and so precise. Kama hatujui, hatujui. Kama hatukufaulu kumpata, hatukufaulu, hatutungi wenyewe. Lakini tunajua kitabu cha Waibrania kipo, lakini Roho Mtakatifu yupo nyuma hicho kitabu, na tukikisoma tunahudumiwa pasipo kujua nani alienda, because of course aliyekiandika is not that necessary, lakini ujumbe ni wa muhimu sana. Ujumbe ukifikishwa, ukiletewa barua hapo, ukisome ndani, na hiyo barua imesema kwamba ufungue uambie kwamba umetakiwa kukutana na rais mahali fulani. Ukiangalia na ukiangalia kweli iko genuine aliileta, of course utajiuliza maswali, but the message pale ndani ndio inakupapatisha. Unataka kuelewa, unataka kuelewa. Mwisho wa siku hautachukua hatua kulingana na yule mtoto alileta kama ni nani, lakini utachukua hatua kulingana na the content ambayo iko ndani, hiyo ndio itakayokusumbua. That is why it may not be that necessary kujua who wrote, but what is necessary is the message. Kwa hiyo kwa kujibu hilo swali lako ni kwamba 40 ni wale tuliofaulu katika utafiti kufuatilia mpaka kujua Lamentation iliandikwa na Jeremia, Songs of Song and Songs of Songs iliandikwa na Solomon. Hii moja hatujajua mwandishi, lakini na ujumbe wa Roho Mtakatifu. Na uzuri ni kwamba hata usipojua mwandishi, ukisoma Roho Mtakatifu anashuhudia na wewe ya kwamba hii stuff ni ya kwetu, lakini ikiwa ni vitu vingine havitaelewana na roho yako. So ni zaidi ya wale 40 ambao walioandika. Si sawa? Haya, kuna lingine limesalia. Wandugu wameuliza maswali sana, kina mama wananasa kunasa, hakuna swali kabisa linaibuka. Yeyote anataka comment? Okay, kwa kuwa kuna ukimya, tuangalie swala la Mungu na watu wake. Of course, makusudi makubwa ya kuandika Biblia, kuandikwa, sio kutengeneza dini, sio kutengeneza movement fulani, sio kutengeneza nini. Because nowadays masuala ya Mungu yamekuwa reduced into such just organizations tu, just kwamba I belong here, I belong here. Ndio unaona mtu tu anatunga kitu chake na ana wafuasi wake. Anaibuka mtu tu na anatunga, anasema mimi ni Kristo wa Kiafrika, na anakuwa na watu wake, na ni dhehebu kabisa, na watu wanaendelea. Lakini kuna ule utaratibu na mapenzi ya Mungu halisi ya kwamba ni uhusiano kati ya Mungu na watu wake. Sasa Mungu alimuumba mwanadamu ili awe na uhusiano na yeye, na katika kumuumba huko, of course, kuna utaratibu anataka aueleze jinsi tutakavyokaa vizuri.
Ni baba anayetoa mwelekeo ya vile tutakaa ili mwisho wa siku muweze kutimiza ajenda yangu. Of course alijua si wote wangemtii, kwa sababu tunaona katika safari nzima ya Biblia kuna watu wakatili, kuna watu ambao waliasi, kuna yani wote amewaumba. Alijua si wote wangemtii. Hata hivyo alijua wengine wangemwamini na kumtii, kama ilivyo sasa hivi. Tutahubiri, kuna wale wanaamua kuokoka na kumtii Mungu na kuna wale wanabaki tu kukejeli hivyo hivyo hivyo. Wote Mungu anajua kutakuwa na watu wa sampuli hiyo. Hata hivi ninavyofundisha, kuna mtu mwingine unapata inamfundisha inamsaidia, na kuna mtu mwingine moyoni mwake anaweza kudharau aseme, ah, hii ni wastage of time pana mpaka tujue hizo vitu. Yaani ndio hivyo tena. So alijua na anajua kuna wale wangemwamini na kuna wale wangemtii, pamoja na wale wanaokaidi. Akamwita mtu mmoja ambaye anaitwa Abraham. Anaitwa nani? Yes, ambaye alimtii huyo Abraham. Today tunasema Abraham kwa imani aliitwa rafiki wa Mungu. So akaangalia akasema, now I want to begin a nation, a people of my own, a people of my own. Now nataka nianze kupitia kwa Abraham ili kuanzisha taifa la Mungu ambalo lilikuwa liendelee tu pale Abraham limeanzia, lilikuwa liendelee. Agano la Kale linazungumzia taifa hili kumwacha Mungu kwa muda, lakini wakati wote Mungu ana watu wa aliowaita ama wa kuita tu bado, pamoja na wakaidi unapata kuna mmoja. Hata katika wale falme wa Israeli utakuta kuna mfalme mmoja akishika usukani anaharibu wana wa Israeli wote, wanarudi kuabudu vinyago na mambo yanaharibika, Mungu anashusha ghadhabu yake. Baadaye tena kizazi kingine kifuata, unasikia na huyu mfalme alipochukua hatamu alirekebisha mambo, akavunja madhabahu, akaharibu miungu yote na akarudisha ibada in place. Ndani ya mioyo ya watu kuna watu tu, ndani ya mioyo ya watu kuna watu wawili watatu wachache. Of course naambia wale wanaoiona njia ya Mungu sio wengi, ni wachache. Unaweza kuwa mchungaji ambao unahubiria watu ambao sio wote katika idadi hiyo, sio wote watakaoshikamana na wewe vizuri, hata kama hawaondoki, wanaweza kuwa wako hapo, lakini ni hivyo tu, ndivyo Mungu alivyo. Ana kundi kubwa la wana wa Israeli, lakini miongoni mwao hapo ni matatizo tu. Sasa tunaona Mungu alikuwa na muda, kwa sababu aliahidi kumtuma Masihi. Alipokuja Masihi, alipozaliwa Wayahudi wakamkataa. Na Mungu aliita kanisa. Kwa kweli Biblia ni moja. Sasa kwa ufupi tu kwa kueleza ni kwamba Abraham, Mungu amekusudia kuwa na taifa lake. Akaita Abraham, akalitengeneza hilo taifa. Likawa na msukosuko pale, kuna wale wanamwacha. Baadaye ya kupitia hivyo akaahidi kwamba kutakuja Masihi. Masihi alipozaliwa, tunaelewa Wayahudi hao ambao ndio taifa la Mungu, Waisraeli hao, Waibrania hao wakawa kinyume na utaratibu alioweka Mungu. Wakawa hawakubaliana na Mungu, hawakubaliani na Mungu. Huyu ni kweli Mungu ulituahidi kwamba tumngojee Masihi ambaye atatupigania, ambaye atakuwa mwokozi na mkombozi wa taifa la Israeli. Tunatarajia aje mtu na uwezo mkubwa, lakini jinsi amekuja ati mtu anazaliwa katika hali duni namna hii, huyo sio Masihi wetu. Tunangoja mtu atakayekuja kinguvu sana. So ndio maana pale Yohana chapter 1 inasema alikuja kwa watu wake, lakini wale wake wakamkataa. So Wayahudi walipomkataa Mungu na wao ndio taifa la Mungu, akasema basi nitatengeneza kanisa sasa. Kanisa pale ndio sasa linatujumuisha sisi. Ndio maana alipokuja kwa watu wake, alipomkataa, akasema hata hivyo nitajitengenezea taifa langu nitakaloliita kanisa kupitia kwa Yesu Kristo. Ndio maana mitume wale walikuwa kidogo wakati mwingine wanataka kuipeleka Injili kama vile Torati ni taifa la Kiyahudi. People like Peter na wale wengine walikuwa wanajua hii Injili, sisi ni taifa la Israeli, taifa la ni Waebrania sisi, na sisi ndio taifa takatifu.
Tuliotengenezewa uokovu, tuhubiriane sisi kwa sisi. Lakini kwa sababu Mungu alichokiona hicho na akasema nataka kutengeneza kanisa langu, sababu nyinyi siwaelewi, ndio Petro akashushiwa kile kitambaa, miongoni mwao wanyama najisi na wanyama safi. Sisi mataifa ambao hatukuwa Waebrania wala Waisraeli wala Wayahudi tulionekana kama wanyama ambao ni najisi. Petro aliposhushiwa kile kitambaa akaambiwa chinja ule, akasema sijawahi kula vitu vya aina hii. Akaambiwa lazima uchinje ule. Ile ilikuwa ni kueleza kwamba hii injili usiconfine tu kwa wale tumeita taifa takatifu. Hii inastahili ienee kwa mataifa, the Gentiles, ambao hawakuhesabiwa katika hii neema. Kwa hiyo atakapokubali uokovu wa Yesu, hata kama awe nani, ni miongoni mwa taifa takatifu. And that is how the church came to be. That is why today taifa takatifu ni ili kanisa la Kristo, yaani mwili wa Kristo. Tunaendelea vizuri? Sasa tuingie kwenye lugha iliyotumika. Hapo mwanzo dunia yote kulizungumzwa lugha moja. Dunia ilipoumbwa tu kulikuwa kunazungumzwa lugha hiyo moja. Mpaka katika kitabu gani? Genesis chapter 11. Twende pale. Genesis 11. Haya. Kwa pale of course kabla sijataja unajua inaongea juu ya nini. Haya, Genesis 11 tunafungua kwa sababu ni Bible study, sitaki twende haraka haraka because we are studying. So Genesis chapter 11 of course tunaelewa kulitokea nini. Haya, tusome pale. Genesis 11 chapter verse 1. Nchi yote ilikuwa na lugha ngapi? Moja. Hujafungua? Haya. Genesis 11 verse 1. Nchi yote, inapoongea juu ya nchi, sio nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania, nchi yote, ardhi yote, dunia yote ilikuwa inaongea lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande ya mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Kumbuka hii ilikuwa ni kinyume na Mungu. Mungu alikuwa amesema watawanye wazaane, watawanye waitawale dunia. Hawa wanasema ili tusije tukatawanyika kote. Kwa hivyo ni kinyume na Mungu. Mungu amesema zaeni mjaze, nyinyi mnasema mkae mahali pamoja, kwingine kubaki hivyo. Makusudi yao yakawa mabaya. Verse 5, Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno watakalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Kwa hiyo so far so good. Kwa hiyo tumesema ya kwamba hapo mwanzoni dunia yote ilizungumza lugha moja hadi hiyo Genesis 11 verse 1 to 7. Ibrahim na uzao wake wote walikuwa Waebrania, walizungumza Kiebrania. Hivyo Agano la Kale likaandikwa kwa lugha gani? Kwa lugha gani? Kwa Kiebrania jamani. Sawa eh? Acha nirudie statement vizuri. Ibrahim na uzao wake wote walikuwa Waebrania, walizungumza Kiebrania. Hivyo Agano la Kale kuandikwa kwa Kiebrania because there was no other language. Amen. So baada ya miaka mingi Uyunani ulitawala dunia, Greek. Twende taratibu ushike kuelewa. Kulikuwa na lugha hiyo, lakini pale Genesis 11 watu wametawanyika sasa, kukawa na makabila mbalimbali, kukawa na nchi zingine tofauti tofauti, kukawa na Greek na zinginezo. So katika sehemu ya Kiebrania ni Abraham, na Biblia pale ndio maandiko yameanza kutokezea pale. Baada ya miaka mingi Greek ikatawala dunia yote. Na baada ya kutawaliwa na dunia yote, wengi wakaanza kuongea Kiyunani, wakaanza kuongea Kigiriki. Kama vile unaona Kenya Tunaongea English vizuri sana because we are colonized by British. Is it by British or by Britain? I don't know how to put it. Lakini of course tulikuwa colonized na so una uzungu mwingi Kenya. These people make us tuongee kama wao. Kwao kinatiria kwa sababu wao walikuwa huku wa British wanahitaji kwa Kiswahili na Uingereza. So unaona Kenya ndio maana haipambani kizungu chao because of ule utawala. Hiyo ni kwa kaelimu kangu kadogo liko nako kadogo tu. Ukiona yako kubwa utanisaidia tukimaliza hapa. Sasa baada ya miaka mingi Uyunani katawala dunia na wengi kuanza kuongea Kiyunani. Haya, Wayahudi walitawanyika kila mahali. Kwa hivyo wengine walizungumza Kiyunani badala ya Kiebrania kwa sababu ya hiyo hali. Kumbuka kati ya Agano la Kale na Agano Jipya miaka 40 hakuna kilichoandikwa. Between Malaki ama Malachi na Matthew 400 years hakuna kilichoandikwa. So kwako unaona tu Malaki na Mathayo ziko hapo, lakini hapo kulikuwa na period of time, kulikuwa umetulia hivyo. So kumbuka kati ya Agano Jipya na Agano la Kale, Agano la Kale na Agano Jipya kulipita miaka 40, hakuna kilichoandikwa. Ni wakati huu ambapo Agano la Kale lilitafsiriwa Kiyunani katika mwaka wa 250 kabla ya Kristo. Kumbuka tumetoka 1450, tunakuja tu tunakuja tu mpaka tumefika 250. Imebaki 250 ifike huku 0 ianze 1 huko ama 0 ya hivyo. Tutumie hiyo 0 ili uelewe vizuri. Inakuja tu ikisha. So kipindi hiki kilichonyamaza, Agano la Kale likatafsiriwa Kiyunani kwa sababu ya ule utawala wa Kiyunani. Haya, tafsiri hii iliitwa Septuagint. Septuagint, tafsiri ya Biblia ama tafsiri ya Agano la Kale kutoka Kiebrania mpaka Kiyunani. Ukumbuke ya kwamba wale watu walipokuwa wanatawaliwa waliongea tu Kiyunani, lakini haikuwa imefika kubadilisha Biblia ikae Kiyunani, bado iliendelea kuwa Kiebrania. Sasa wakati utawala umeshika sana na hii lugha ndio inatumika sana, basi ikawa haina budi Agano la Kale libadilishwe, basi likae litafsiriwe, tafsiri ya Kiyunani itoke. Tafsiri ndio ninakwambia ikaitwa Septuagint. I don't know kama naisoma vile inavyotakiwa, lakini wewe msomi zaidi utaisoma kwa namna yako. Hivyo Biblia nzima ikawa ya Kiyunani. Ni lugha gani Yesu alitumia? Tunaenda tu na subtopic nyingine, ni lugha gani Yesu alitumia? Wakati wake Kiyunani kilitumika zaidi ya lugha nyingine yoyote. Kumbuka tulikuwa Waebrania, tukatawaliwa na Wayunani, tukaanza kuongea kikwao. Maandiko tunayatumia akatafsiria kikwao. Hapo hapo tukiendelea, Yesu akazaliwa. Anazaliwa anakuta Kiyunani ndio kinaendelea, Greek ndio inaendelea. So wakati ule wakati wake Kiyunani kilitumika zaidi ya lugha nyingine yoyote. Katika utawala wa Kirumi wote walikizungumza hicho Kiyunani. Hata hivyo, lugha ya kawaida iliyotumika Yuda na Samaria ilikuwa aina moja ya Kiebrania iliyoitwa Kiaramu, Aramaiki. Sasa inawezekana Yesu alijua Kiebrania na Kiyunani, lakini kwa huduma yake alitumia Kiaramu, alitumia Aramaiki. Wacha niseme hiyo tena, nisome vizuri hapo upate kuelewa. Wakati wake Yesu akizaliwa, Kiyunani ndio kilikuwa kinatumika zaidi ya lugha nyingine. Katika utawala wa Kirumi wote walikizungumza hicho Kiyunani. Hata hivyo, lugha ya kawaida iliyotumika Yuda na Samaria, kuna eneo hilo la Yuda na Samaria. Yaani unaweza kukuta tu katika eneo fulani, eneo hili watu hutumia Kimbololo sana, kuanzia kule mpaka Gazi yote hii Kitaita chao kiko vingine. Ukipanda hapo, ukipita Kasarani, ukipanda hivyo unapata ni Kisagala. Hapo ndo kinatumika zaidi katika eneo fulani. Namna hiyo, na watu wanazoea hivyo.
Nikupe mfano tu kidogo ili uweze kukuelezea ya kwamba hata hivyo lugha ya kawaida ya iliyotumika Yuda na Samaria ilikuwa aina moja ya Kiebrania, ni aina ya Kiebrania, ni kama aina moja ya Kitaita, ni kama aina moja ya Kiebrania iliyoitwa Kiaramu, iliyoitwa Kisagala, inaitwa Kikasigau, inaitwa Kimbololo. Watu ambao badala ya Kigono wanasema Kihutu. Yes, ni aina fulani. Haya, tuendelee tu. Najua ninaongea na watu wa makabila mengi mpaka nje ya nchi, lakini hiyo uhondo ikikupita usijali. Haya. Yuda na Samaria ilikuwa aina moja ya Kiebrania iliyoitwa Kiaramu. Sasa kwa sababu hapo hapo ndio Yesu maeneo yake alikuwa, of course mtoto akizaliwa hapo, hiyo ndio lugha anashika. Kwa hiyo hiyo aina fulani ya Kiebrania iliyoitwa Kiaramu ndio ilikuwa imetawala, na hapo ndio Yesu anakuja kutokezea. Inawezekana Yesu alijua Kiebrania na Kiyunani kwa sababu of course amekuta hizo ziko, lakini kwa huduma yake alitumia Kiaramu. Naweza kuwa ninajua Kizungu, naweza kuwa ninajua Kitaita kama hivi, lakini katika huduma yangu natumia Kiswahili. Si inaingia hiyo? Nakijua Kizungu, najua Kitaita, lakini utiririko wa ulimi wangu huduma nafanya Kiswahili. Tufike hapo sasa. Kuna swali lingine? Tunaendelea vizuri, tunaelewa? Na leo kwa hiyo tukimaliza hili somo nikikuuliza wewe swali hautakwama, sio? Utakuwa umeshika vizuri. Usianze kumumunya maneno ili nijue kweli kumbe siku hapa na kauka midomo peke yangu hapa. Watu wanashika vizuri. Basi muda wetu umetufikisha hapo, na tutafika tutaendelea next time. Tutaanza kuona mambo mengine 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 mazuri tu. Nitakachokuambia tu ni kwamba juma hicho kipindi kingine Mungu atakapotupa nafasi, jitahidi tu ufike mapema. Tushikeni ya kwamba ibada.